Tumejipanga vizuri kweli kweli, lakini niwapongeze kwa ushirikiano mnaotoa kwa jeshi la polisi. Arusha iko safi, barabarani tuko safi. Hongereni sana. Hili swala la kubeti maana yake ni nini? Kuna baadhi ya madereva hao wa mabasi haya wanabeti kwamba ni nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Msamvu Morogoro, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Babati, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Dodoma, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Igumbiro kule Iringa, nani atakuwa wa kwanza kuingia stendi ya Arusha. Kwa hiyo wanafukuzana barabarani. Nasikia kuna kikundi cha watu wanawapa pesa wale wanaokuwa wa kwanza kufika pale. Hili mnajua hatua ambazo tumekuwa tukichukua. Kuna mabasi yaliyokuwa yanafukuzana Iringa, Mbeya. Mnakumbuka kitu nilichokifanya pale? Nilikamata wale madereva nikapiga pingu, mliona kwenye mitandao. Baada ya kupiga pingu nikaweka ndani, weka mahabusu, toa mahabusu mahakamani. Tumetoa mahakamani, tumefungia leseni. Sasa hivi wako kijiweni huko. Wazi wazi, hey, toa barabarani. Kwa hiyo kama na Arusha kuna madereva ambao wanabeti, wajue sasa hivi dawa yao inachemka. Tutawatoa barabarani, tutawatoa barabarani ili nyinyi wananchi wa Arusha na mikoa mingine nchi nzima tuwe salama. Hatuwezi kukubali watu wa beti waue wa Tanzania halafu sisi tunaendelea kuangalia. Tutawatoa barabarani. Na nimekuwa nasema kama dereva unaona kazi ya udereva imekushinda, acha, nenda kacheze ngoma, kacheze, kafanye kazi nyingine, sio kutaka kuua Watanzania barabarani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hey, kwa nini huyu atuue eti kwa sababu ya kubeti? Unabeti nini? Unabeti nini? Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, kama kuna madereva wanabeti huku Arusha, Manyara, Kilimanjaro, Tanga na mikoa mingine, kule Iringa na Mbeya nimekomesha, kwenda Tanga kote nimekomesha, na kama hapa Arusha wapo waache.
Niahidi kwamba afande nitalisimamia kweli kweli. Makampuni machache yametajwa kuhusiana na mwendo. Mimi ninachokataa na ninachokataza wakati wote ni mwendo, lakini na overtaking za hovyo hovyo ambazo ndio zinapelekea ajali za mara kwa mara. Toka tumefika hapa tumeanza kufanya operesheni mbalimbali, hali ambayo kama jinsi ambavyo kamanda amewahakikishia kwamba suala la ajali barabarani limepungua kwa kiwango kikubwa, lakini niwahakikishie kwamba itafika mahali suala la ajali za barabarani kwa mkoa wa Arusha halitakuwepo, lakini halitakuwepo pale kila mmoja atakapotekeleza wajibu wake. Imefikia mahali katika makampuni ambayo yametajwa, lakini si hayo tu, yako makampuni mengine yanahusika sana na mwendo wa kasi. Inafikia mahali madereva wanabeti maisha ya abiria, wanabeti maisha ya binadamu waliopakia kwenye gari. Tumebaini hilo na tunajua makampuni yanayofanya hiyo betting, na niseme wazi kwamba hatutakuwa na muhali kwa dereva yoyote ambaye tutamkamata akiwa amevunja sheria.